Tulikuwa na waimbaji wa nyimbo za Injili, walikuwa wanafanya vizuri kwa kadri ambavyo Mungu aliwapa neema ya kufanya vizuri, wakainua kiburi. Nini kimetokea? Wako wapi? Walikuweko wahubiri wa Injili wa moto, wakikaa madhabahuni unasikia raha, wanaruka wanakaa, ndipo Yesu. Unasikia raha, anahubiri, unasikia mwili unatoka vile viupele vile vinini vinaitwa. Vile anapiga gospel. Nyomi ilivyoanza kuongezeka, kanisa lilivyoanza kukua, makrusedi yanaanza kujaa watu, kiburi kikainuka. Yuko wapi leo? Mtafuteni na tochi, hajulikani aliko. Kiburi. Mungu hawezi kumvumilia mtu mwenye kiburi. Maandiko yanasema hata Lucifer kilichomchomoa kule ni kiburi. Alipoanza kujihesabia haki, anataka position, anasema anataka kukaa pale ambapo anakaa Jehova, ndizo level zake. Hakuna mtu mwenye level yake tena, anataka pale juu, pale ndio akae hapo. Mungu akasema naijua kinu kimoja. Mimi hapa pia namshangaga Mungu, ilibidi umpige kinu asiinuke, utusaidie na sisi. Kinu alichopigwa kuangushwa tu ile, ameinuka, ndio sisi bado tunakomaa naye. Piga mashine. Tuwe tunasoma tu kwenye historia, shetani alivyoleta kiburi aligawanyishwa kama mshikaki, biashara ikaishia hapo. Pigwa likashushwa huko, limetengeneza makambi huko, lina mawakala wa kutosha. Unaposikia mzamini mganga wa jadi, wakala wa pepo, huyo ni shetani live. Lijitu lina mailiziilizi, linafanya, linaponya, linachanja, wakala wa pepo. Shetani mdogo, hana mapembe tu, lakini ndio hilo mnasema mnalitafuta. Shetani ni roho, haonekani, au ndio mfano wake. Tunabaki tunagombania wow. Hivi do you know leo hii kuhubiri injili isingekuwaga issue, lakini angalia leo watumishi wa Mungu wanavyotoka jasho kuhubiri injili, kwa sababu watu hawa tulionao tunawagombania, si tunawataka tuwalete kwa Yesu. Maganga ya kienyeji, masoma ramli, masoma nyota yanavuta na yenyewe awapeleke kwenye ulimwengu wa giza.